Mungu ametuumba ili tubadilishwe na mafundisho. Ndio maana nimekwambia juzi, hata hapo ulipo, kilichokufanya mpaka tunakuona hivi ni kwa sababu ulishika mafundisho ya Profesa Mama. Mama yako ndiyo profesa wa kwanza aliyekufundisha, ndiye aliyekufundisha jinsi ya kuvaa. Mwangalie jirani yako, si amevaa vizuri eh? Mbele ni mbele, nyuma ni nyuma. Ni kwa sababu mama alimwambia kwamba mbele ni huku, nyuma ni huku. Alipigwa makofi sana huyo, usimuone hivyo, alifinywa na mama yake kwamba badilisha nguo, humu ni ndani, humu ni nje. Ndio maana leo tumemuona kapendeza. Asante kwa kushika mafundisho ya mama. Alikuambia hata juu jinsi ya kuvaa viatu. Ndio maana unaona jirani yako hajakosea, mguu wa kushoto ni kushoto, kulia ni kulia, lakini alifinywa sana mpaka ameshika hivyo viatu, hajakosea tena. Mama alikufundisha ukila ugali na mboga usitangulie mboga, kata kwanza ugali ndio ufuate mboga. Si unajua watoto macho yanakuwa kwenye nyama, yaani ukipakua tu nyama ugali yeye kwake sio shida, shida iko kwenye nyama. Kwa anapokimbilia kwenye nyama, mama anampiga we, kata kwanza ugali. Mpaka leo umeshika, ukienda kula unatangulia nini? Ugali. Aliyekufundisha nani? Kwa hiyo duniani tunaishi kwa mafundisho. Wamekwambia ukitaka kuvuka angalia kushoto na kulia, ndio maana hujagongwa mpaka leo. Wamekwambia ukiendesha gari wewe ni mkono huu, mpaka leo unafuata. Yaani kila kitu tunachokifanya duniani ni kwa sababu tulifundishwa. Amen. Kwa hiyo kuna vitu vingine umekosea kufanya, sio kosa lako, hujawahi kufundishwa. Sasa tunataka tukufundishe ili tukione kiburi kilicho ndani yako. Maana mwenye kiburi hatukimfundisha habadiliki, na sio kwamba hafanyi yale yanayotakiwa kwa sababu hajui, anajua. Ndio maana nasema siku zote, ukiona kuna wazo linakuja linasema nikifanya hivi atanifanya nini, yaani hicho ndio dalili ya kiburi. Ukisema kwani nisipoomba ruhusa atanifanya nini? Kwani nisipotoa taarifa atanifanya nini? Kwani nikichelewa atanifanya nini? Yaani wewe tayari ukiorozesha wenye kiburi, andika moja, mimi. Wewe tayari ni alama ya kiburi, kwa sababu mwenye kiburi anakosea, sio kwa sababu hajui, anajua, lakini anakosea kwa makusudi. Sasa sisi tunataka tukufundishe ili kama utaendelea na hizo tabia, tujue ndani yako kuna nini? Kuna kiburi. Na ukisoma waraka ule wa Petro, waraka wa Petro ule waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5, sikiliza, Mungu mwenyewe hawapendi wenye kiburi. Ule mlango wa 5 mstari ule wa 5 anasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye nini? Wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu nini? Neema. Huwapinga wenye kiburi. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari wa 5 anasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Ule mstari ule wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Ule wa 7 anasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo akina nani? Sasa kwani unasema yenu? Hujishughulisha sana na mambo yetu. Haleluya! Kwa sababu ukisema yenu, maana yake wewe haumo. Kwa sababu huyu mwandishi aliandika kwenye nafsi ya tatu, alikuwa anatuandikia sisi ambao huu waraka unatuhusu. Kwa hiyo hujishughulisha sana na mambo yetu, lakini pointi yetu pale, Mungu mwenyewe hawapendi watu wenye kiburi. Siku moja nilikuwa nafundisha juzi hapo, nikasema kuishi na mtu mwenye kiburi, yaani ni bora ubebe gunia lenye misumari mtu mwenye kipara.